Kwa hivyo ni BODMAS, kumtii mtume ni sawa na kumtii Mwenyezi Mungu, na kumwasi mtume ni sawa na kumwasi nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hashuki akaja kutufundisha sala hapa kwa kurukuu na kusujudu na itidali na tahiyatu na salamu. Kamtuma mtu, nenda kawafundishe kuswali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sallu kama raitumuni, salini kama mlivyoniona nikiswali. Kwa hivyo anachokifanya mtume ni kwa niaba ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio fikra yetu sisi Waislamu. Ziko dini nyingine zinasema Mwenyezi Mungu hatumi mtu, akiona mambo yameharibika anakuja mwenyewe. Anakuja mwenyewe vipi? Anajifanya mtu alafu anaingia. Hiyo itikadi ya dini nye. Kwenye dini ya Baniani kuna itikadi ya Krishna, na yule kule anajua Krishna hare shika jadu zindagi har kushi jab gaya jit hai aja aja bugare Krishna. Oh, oh. Dini za watu hizo hatutaki kuziponda, lakini wao wanasema Mungu akiona mambo yameharibika anashuka mwenyewe, anakuwa Krishna, anakuja kuambia nataka duniani muishi namna hii. Anakaa muda anaokaa mpaka anakufa au anauliwa, halafu anarudi asema imetosha, mshajifunza. Hiyo ndio the whole concept about Krishna. Hatupondi dini za watu, tutasema kwetu sisi hakuna imani hiyo. Na Wakristo hasa wa dhehebu la Katoliki wao wanaamini kuwa Nabii Isa wanayemwita Yesu ni Mungu aliyeshuka mwenyewe, lakini hiyo ni imani ya ndani. Akaona ulimwengu umeharibika, ngoja nende. Na katika Injili ya Yohane ipo hiyo, akavaa mwili akaja, alafu baadaye akarudi tena. Sisi kwetu tunasema hapana, anatuma mtu. Tumefahamiana? Anatuma mtu kama nyinyi. Na ndio maana Qur'ani inaonesha wazi waliowapinga mitume wakasema abashara minna wahidan nattabi'uhu, mtu miongoni mwetu mmoja tu tukamfate. Inna idhan la fi dhalalin wa su'ur, ikiwa hivyo ndivyo sisi tutakuwa tumepotea na tuna kichaa. Kwa hivyo sisi tunachosema anakuja mtu kufundisha, anatumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaishia kusema kuwa ni mtume basi, si zaidi ya hapo. Tumeyasema haya ili watu wafahamu tofauti yetu na tofauti ya imani za wengine, na wale wanaokuja kwenye dini yetu wafahamu hilo vizuri. Maana nimegundua lipo tatizo. Wakati mwingine mtu anaweza kuslimu akaingia kwenye Uislamu, halafu haya mambo kama haya hayafahamishwi. Yanafahamishwa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuna kusali, kuna kufunga, lakini ile itikadi yake anayotoka nayo kule hakoshwi nayo, tunamkosha kwa maji tu. Akili yake hatujaikosha, hatujamfafanulia, mara anafanya mambo ya ajabu ajabu, tunashangaa. Halafu pia kwa upande wa pili kuna Waislamu wengine vile vile, anakwenda anakaa katika jamii nyingine, anasikia maneno, kwani kuna tatizo gani? Mbona inakubalika? Mbona hivi? Hafahamu. Si lazima kuyaeleza maeneo ambayo yako tofauti baina sisi na baina wengine katika itikadi, si kwa ugomvi, kwa nia kusomesha tu, ili mtu afahamu kuwa sisi tunaamini nini na wasiokuwa sisi wanaamini nini, na anapoichagua imani yetu aelewe kwamba kaichagua imani yetu inaeleza mambo ya namna gani. Kwa hivyo hiyo nayo ndio sema man yuti rasula faqad ata Allah, yoyote anayemtii mtume ameshamtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hashuki kuja kufanya mambo kwa vitendo, wala hajivishi mwili akageuka mtu. Waqala ta'ala, Na akasema Mwenyezi Mungu wa innaka, na hakika we Muhammad, latahdi ila sirati mustaqim, kweli hakika unaongoza katika njia iliyonyooka, sirati llahi, njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapoomba kwenye sura al-Fatiha, ihdina siratal mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallina, njia hii lazima tuipate kupitia mtume, atuongoze njia iliyonyooka. Kama tulivyosema, hashuki mwenyewe kuja kutuongoza, kaleta mitume watuongoze. Akasema wa innaka, na hakika we Muhammad, latahdi, kweli unaongoza, ila siratin mustaqima, katika njia, ila siratin mustaqimin, katika njia iliyonyooka, siratillahi, ambayo ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari, na watahadhari, falyahdhari, watizame sana, wachunge sana. Na tahadhari ni hisia zinazokuja katika nafsi ya mtu zikamzuia kufanya nini jambo, au zikamtaka achukue hatua fulani kwa ajili ya kuepusha shari inayoweza kutokea. Ndio tahadhari. Falyahdhari, basi na watahadhari, alladhina, wale ambao, yukhalifuna an amrihi, wanakwenda kinyume na amri yake. Tafsiri ya walio wengi, amri hii inarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri yake. Wako waliotafsiri an amri hii, amri ya Mwenyezi Mungu, sio amri ya Mtume. Lakini wengi wametafsiri amri hii, amri yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema hii hasa imekuja baada ya tukio lile la vita vya Uhud, wale wanaombiwa wasishuke kwenye jabali mpaka ije amri ya Mtume. Walipoona kuwa Waislamu wameshinda, ngawira zinakusanywa, wakashuka na wao kwenda kukusanya ngawira. Matokeo yake makafiri wakapata nafasi ya kulizunguka jabali na kuwapiga Waislamu. Kwa walikuwa na kinyume na amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake, antusibahum fitnatun, kuja kuwafika mtihani, au yusibahum adhabun alimun, au kuwapata adhabu kali, adhabu iumizayo. Kwa hivyo amri ya Mtume watu wasende nayo kinyume. Waqala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena, wadhkurna, anawaambia wanawake, wadhkurna ma, nakumbukeni kile ambacho yutla, kinasomwa, fi buyutikunna, ndani ya majumba yenu, min ayati llahi, katika aya za Mwenyezi Mungu, wal hikmati, na hekima. Aya hii katika Sura Al-Ahzabi inazungumzia habari za wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kinachosomwa ndani ya nyumba zao ambayo ni Qur'ani, anaisoma nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naambiwa nakumbukeni kinachosomwa katika majumba yenu miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu na hekima. Hekima hizi anazitoa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ayatu fil babi kathira, na aya katika mlango huu ni nyingi, ukitaka kuziorodhesha peke yake litakuwa somo la kuumaliza mlango. Kakupa hizi kiasi tu uweze kuzifanyia kazi na kuzifuatilia, kama vile kakudokeza. Kwa hivyo kwa yule ambaye anaandaa hutuba ya Ijumaa, anaandaa muhadhara, anataka kwenda kutoa mawaidha au anataka kulifuatilia jambo, aanzie na aya hizi kuzifuata kwenye tafsiri zake, atapata maudhui ya kutosha katika mambo haya.